Sasa klabu bingwa shikamoo.
Umesikia anachokisema?
Ndio maana nasemaje? Huyu anaongea vitu ambavyo haya, ana wachezaji gani? Nakuuliza swali. Una mchezaji gani pale kati?
Ana
Una mshambuliaji ngoja kwanza. Una mshambuliaji gani wewe?
Hao waliobadilishwa uraia.
Ah, no, waliobadilisha sasa watu wanabadilisha wala vile vipanya vile. Simba na wachezaji na mapanya. Nataka nikwambiane, huyu Kibu Denis mumkague vizuri. Kibu Denis ana vidonda vya tumbo, hataki kuongea, anaogopa kuachishwa kazi. Ateba ni mfupi, hawezi kufunga magoli ya vichwa. Huyu kesho yenu yani hamna chochote. Simba mbovu. Simba hamna kitu.
Nani sisi?
Simba nini kwa mngoja, tulia kwanza. Tulia, wewe umemaliza kuongea. Yaani katika timu ambazo zitakuja kuharibu ni mbovu ni Simba, sio Yanga. Unamjua Max? Ndugu mwandishi wa habari, Max huyu mmoja sasa na wachezaji wote wa Simba. Huyu mmoja. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Baba Rabiat. Naomba washabiki wa Simba wote wa mbilikimu, naomba wachezaji wa Simba wote wavunjike hata miguu. Ishuke hata daraja. Simba kitu gani? Simba kitu gani?
Hapana. Amesema kwamba kamwomba Mungu, kamwomba Mungu. Na mimi nasema hivi, Mungu hawezi kupokea dua la shetani. Na ndio maana shetani alimlaani. Sawa. Kwanza lazima ufahamu shetani kalaaniwa. Na huyu sasa naye pia kalaaniwa. Mashabiki wa Yanga wote pia wamelaaniwa na Mungu. Sawa. Kwa hiyo hizo dua zote hizo haziwezi kutukubaliwa. Sasa niwaambie, kesho Simba tunashinda, sio shinda goli 8.